Kuwasilisha saini na nakala za vitambulisho vya wafuasi wao. Hii ni kulingana na mwenyekiti Wafula Chebukati. Akizungumza wakati alikutana na wagombea hao katika ukumbi wa Bomas, Chebukati alisema kuwa hatovunja sheria kwa kuongeza muda huo. Aidha, Chebukati alidokeza kuwa shughuli ya kuchuja wagombea hao itaanza tarehe 29 mwezi huu wa Mei.
Wakati ikisalia chini ya miezi 3 hadi uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikuwa na wakati mgumu Jumatatu katika kikao cha wagombea wa urais huko Bomas, Nairobi. Baadhi ya wagombea huru walilalamika kuwa IEBC inawanyanyasa kwa masharti mazito, huku ikiwapendelea wagombea wenye ushawishi mkubwa kama Raila Odinga na William Ruto.
It's a violation of there are constitutional offices who are there to protect data. This is a violation of data of an individual. And it is also pitting independents against other candidates. You are saying, our chairman and the IEBC has said, all independents, you are thieves. You have to prove yourselves innocent. Prove to us that those supporters actually gave you those signs and gave you those nominations and supported you with their ID copies.
Mnatuambia tutoe ID copies 48,000. Na kama hiyo ID moja itakuwa iko na shida, inamaanisha inatolewa. Inamaanisha tunatakana kuleta 100,000 copies of ID. One ID kufanyia photocopy, Professor, pesa ngapi?
You want to eliminate all these people from the presidential campaigns and have two characters only. That's why you have made it so difficult. And we want to say, good night. If you want Kenya to burn, so be it.
Licha ya malalamishi mengi ya wagombea hao wanaofikia 50, Chebukati alisema kuongeza muda wa kuwasilisha saini hizo ni kinyume na sheria.
Those